Cartels in the education sector, whether they're in textbooks, stealing exams, and so on and so forth. In fact, I was told it's an industry of between 2.5 and 3 billion. And they told me you have no chance of succeeding. These people will run circles around you. Many of them are very well connected in government, and before you say Jack Robinson, they'll be done with you. I told them I'm going to try. We met so many wonderful people, we worked with them, and so on and so forth. The story is out there in the public. I believe this, Gatonye. What this country needs is trust in leadership and honesty in the delivery of public services. And Kenyans are ready to build a team and work with people who can deliver services. I am all about delivery, ensuring that we wake up in the morning and give services to the people. I am all about better and honest management of our country. And because I know that is what Kenyans are looking for, I am not saying some of these things. I can tell you today, if I had the opportunity, there are about 3 or 4, 5, 6 things I can tell you. And when the right time comes and we begin those debates, I'll be able to even demonstrate further to the people of Kenya that some of the things we think are very serious problems can be solved. Because I said half of our problems have nothing to do with even budgets and resources. They have a lot to do with the management decisions and options that we have taken. And because of that, I believe, it deep in my heart, I believe that if you bring Kenyans together and build trust with them, there's nothing you can't achieve. I was in, and if you give me a minute or so on this matter, as a minister, I worked with nearly about 13 PSs. When you sample these people, I mean, all of them brilliant people. They are class A material. Some of them are people who worked with international consulting firms and so on. You know why Kenya is an amazing country? We are probably the only country in this region that has got the best possible human resource capacity to do anything, as it were. The challenge we face is the politicization of public service, disorganization on the part of those who are supposed to organize delivery of service, and sometimes infiltration of politics in these areas. That's why I believe that if people are really, and I believe Kenyans have come to that point where they are tired of this drama and mzunguko ya siasa, tunasema kila siku ya kubeba mabibilia kwenda huko kuimba kudanganya watu. I think time is here for people to get some work done, and really people are looking for some work to be done. Honestly, I am the guy to get things fixed, and I'm the guy of doing the work. Let's go to doing now and fixing things.
Naam, wakosoaji wako wanakuona kama kiongozi ambaye hajawahi wania nafasi yoyote ya kisiasa, japo umefafanua vizuri kwamba ulifanikiwa katika uteuzi wa nyadhifa mbili za uwaziri katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Utawaambia nini hawa ambao wanaona wewe si mwanasiasa?
First of all, I have got very good news for them. The world is moving away from the political theatrics and political drama. If you look across the world, even strong the democracies are electing technocrats. They are looking for people who can get some work done. They are not looking for establishment politicians, dyed in the wool survival artists and political drama across the board. Because everybody has come to this realization that what matters in the long run is not the stories we tell on political platforms, it's the actual work that is done, because what affects your life is the amount of money that you go home with and how you develop your life. And that is not going to be brought to you. Hiyo haitaletwa kwako na watu wa hadithi kila siku. Eti, mzunguko huo wa kutoa hadithi kila wakati na kuimbia watu huko. So mimi nafikiri nchi yetu inatafuta uongozi na nchi yetu inatafuta utekelezaji wa kazi na huduma kwa wananchi. Na hiyo huduma inaweza kutolewa bila hiyo yote drama ya siasa. Lakini nikuulize hivi, iko shule gani wanasiasa wanafundishwa wanaanza form 1 ili tuende kuanza huko form 1 tuje mpaka university alafu tuingie? Iko shule gani? Unajua kila mtu akitokelezea anasema anataka kupewa nafasi ya kujenga nchi yake, anasema mimi nataka kupewa nafasi Watu waangalie rekodi yangu wakati nilikuwa katika utumishi wa umma, waangalie yale ninayoyasema, na tutatoa sera zetu na tutajipanga na wale wengine katika vyama tutakavyo wania navyo, alafu basi wananchi wataamua wao wenyewe. Lakini mimi naamini kwamba kama lazima sasa wakati huu mimi nafikiri wananchi wataamua wanataka hadithi na nyimbo hizo ama wanataka kazi. That is it.
Mheshimiwa, inasemekana siasa ni chafu, ni uwanja mchafu na unataka kujiingiza katika huu uwanja. Sijui umejiandaa vipi?
Sijui kama ni siasa ambao ni chafu ama ni watu wachafu ambao wako huko. Sababu unajua lazima, unajua tumekuwa na hii mtindo, hii kazumba ya kuongea tu mambo, wewe hii iko namna hii. I mean, the world is full of people who have been in politics na they are very decent people. Wamefanya kazi zao wameenda. Kwa hivyo mimi sijui kama ni siasa chafu ama ni watu ambao wako huko wachafu.
Unasema mchezo wenyewe ndio mchafu.
Ama inapelekea unaweza enda basi, enda ucheze mchezo wako pale vile wewe unajua kucheza huo mchezo wako. Uende kama hutaki chafu, utakuwa na chafu. There is nobody, let me tell you my brothers, hakuna mtu ambaye anaweza kukuambia dunia hii eti usiingie pale. So, wakati mwingine mimi nafikiria hiyo kasumba inatumika kutoa hofu na kuogopesha watu wengine ambao wangekuwa na ushawishi ama uwezo wa kusaidia nchi zao.
Okay.
Ili sasa watu wanaogopa, wanatoroka, wanasema hatuwezi kuingia hapo, hiyo ni mambo machafu. Because you see, vile naambianga watu kila wakati, even I was in public service, unajua kama hata unataka ukitaka kunitusi kutoka January mpaka December, kama hiyo ndio kitu unaona ni maana kwako, asante sana. Rais Kibaki alikuwa hapa, amefanya kazi nzuri sana, very respected economist and so on. Mmemwona Rais Kibaki hata siku moja akitusi watu kwa jukwaa la kisiasa? Alifanya kazi yake akaondoka. Mmemwona Rais Uhuru Kenyatta akitumikia Kenya? Mmemwona Rais Kenyatta akitusi watu kwa jukwaa hata siku moja? You can do your work and go away. What we are seeking to do, ile tunatafuta ni nafasi ya kutumikia nchi yetu, sio sarakasi na mchezo wa kutukanana huko. Mimi sina haja na hiyo.
Umekuwa ukifanya kazi World Bank, sijui kama umejiuzuru kirasmi.
Nimejiuzuru kirasmi, niko nimetoa barua ya kujiuzuru na kutoka huko. Singefanya interview hii kama nilikuwa sijajiuzuru kutoka kwa shirika hilo, kwa sababu kuna traditions na requirements za kufanya kazi huko ambazo haziwezi kukuruhusu kuingia ama kuhusika katika mjadala wa kisiasa ukiwa uko katika wakati huo. Nimezungumza na wakubwa wangu na nimetoa notice ya kuondoka, na wao wanaelewa pia kwamba ninataka kushiriki katika ujenzi na maendeleo ya taifa langu, na hakuna dhambi kufanya hivyo, na hujavunja sheria ukifanya hivyo.
Okay.
Na changamoto tatu zinazowakumba Wakenya ni deni la taifa, ufisadi na uhaba wa ajira. Una malengo gani ambayo yanapimika ya kutatua masuala haya utakapokuwa rais iwapo utachaguliwa?
Unajua hayo ni maneno mazito na yanahitaji kuzungumziwa kwa muda, hayo yote matatu. Nianze na mambo ya ajira kwanza, kwa hivyo nitayazungumzia kifupi, lakini wakati wa kutoa sera wenyewe, mimi haya ni maneno tumeyajadiliana na wengine kwa muda mrefu sana, na mimi niko na mipango na nitapendekeza njia vile tutakavyoifanya. Unajua, there is no government anywhere on earth that creates employment in and of itself. Government creates employment through public policy and enhancing investment. Investment comes into a country and growth comes as a result of a set of policies. In a country where investors are leaving because of either the way they have been treated or the conditions of investment in the country, that's why you have a problem of unemployment here. I have met people myself, recently, I mean, investors and people, and obviously, you'd imagine the kind of experience and exposure I have, I would meet a lot of people of that kind who invest in this country, who are frustrated by so many things. The greatest frustration for them is our inconsistencies, erratic decision making, but most importantly, rent seeking and corruption, as it were. So if these people are leaving the country, there's no way you can create employment. If we take a decision as a government, and this is what I hope we will do, of doing everything we can to enhance investment in our country and growth of the private sector and support that, that's how we are going to create employment. In the long, we go out deliberately. There are companies that I can give you so many instances. There's even a very unfortunate incident that happened here of an American company that was coming here to invest. They are in the fast food industry and so on. When they narrated to you the experiences they went through to be approved, and they even never got approved because when they are given conditionalities, you must give so and so an exclusive.